Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, things are not good. In this video, don't try to swipe up. Wetangula pamoja na Kimani Ichung'wah wanajiharia wakati ambapo kumewaka. The Court of Appeal imekataa ombi la Wetangula ambalo tunaelewa kwamba mahakama ilifanya uamuzi ya kwamba majority leader anafaa awe upande wa ODM party. Mahakama iliweza kufanya uamuzi. And now Wetangula aliamua kurule again, bado akapeana Kimani Ichung'wah kuwa majority party leader. Unaona watu wangu pale kwenye National Assembly. So guys, mambo yameharibika. And now Raila Odinga unajua amekuwa akitaka hii kitu zaidi. And there is no way William Ruto atakwepa. And there is no way Wetangula atakwepa. Kabla tuendelee guys, sikiza kwanza.
Order, honorable members.
This follows a Court of Appeal ruling that declined to suspend the High Court's decision, which declared Azimio as the majority. Wetangula had sought to overturn this ruling. In his argument, Wetangula claimed that High Court's decision had disrupted the operations of the House. However, the Court of Appeal found insufficient evidence to support this claim.
Matter did not go to court in vain. The contestation, Mr. Speaker, was your considered ruling of 6th of October. Once that ruling is quashed, you cannot then, my Mr. Speaker, with due respect, come and say that no decision has been made. The consequences are two. One, the leader of minority becomes the leader of majority by operation of law.
The court further ruled that granting a stay order would effectively endorse the Speaker's decision prematurely, as the High Court had yet to determine whether its earlier judgment had been adhered to.
The member for Kilifi, the member for South Mugirango, and the member for Marsabit County as their preferred leadership in the House. Similarly, I have not received any communication of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party replacing the member for Suna East, the member for Kathiani, the member for Suba North, and the member for Embakasi West as their preferred leadership in the House.
On the matter of Wetangula's dual role as Speaker of National Assembly and the leader of Ford Kenya, the court noted that the High Court had not issued any conclusive orders regarding this issue.
Take your seats.
Dispute over the National Assembly's majority party remains unresolved, prolonging the legal battle. The Court of Appeal has urged the matter to be expedited to bring the clarity to the ongoing contention.
No watu wangu. So Wetangula mambo yanamchemkia. Is either akubali apeane Junet ama aendelee kwenda kuchallenge. And that's why unaona in this video we are going to cover kila kitu. Jinsi ambavyo even Jeremiah Kioni is attacking Raila Amolo Odinga and Wetangula plus Raila plus Uhu, plus William Samoei Arap Ruto. But kabla tuendelee guys, ensure umelike video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua kulike hii video, acha Mungu aweze kuonekana na akutetee, akupiganie kwa kila kitu ambacho unakifanya kwa minajili ya kufanikiwa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo guys, in this video sitaki kuongea zaidi. I want to first of all to pay attention to Jeremiah Kioni, kisha tuendelee na mambo ya Wetangula pale kwenye parliament, jinsi ambavyo mambo yamechemka. Sikiza.
Nikakakaa nikaona imechomokea State House. Sasa amefanya vizuri kwa sababu hiyo ni haki yake. Ameingia hiyo kitu inaitwa broad base. Mimi sina shida na broad base na hata sina shida naye kujoin broad base, lakini ni vizuri waambie wale mlikuwa na wao mkikula pamoja, nimeenda na sijaenda choo, nimeenda pahali na sirudi. Wewe sasa hesabu baba ako na CSs wangapi kwa hiyo serikali? Ako na PSs wangapi kwa hiyo serikali? Ako na parastato ngapi Kwa hiyo serikali. Ingia bunge, ni kamati gapi zinaongozwa na wana ODM kwa hiyo bunge? Bajeti ndio hiyo ilienda juzi na zile zingine. Kwa hivyo kama mnasema mambo ya mageuzi ya serikali, mtu mwenye amefanya kuu kwa Ruto ni baba. Hiyo serikali amepindua. Akiondoka itakuja imegonga chini kama mavi kama kinyesi ya ng'ombe. Baba ndiye kusema. Wacha tuseme ukweli. Wakati nilikuwa nimevaa sufuria, baba ukimwambia ati watakutana na Ruto. Ai. Ai. Lakini kidogo nakosoa kitu. Kwa sababu wakati tulikuwa tunafanya maandamano, we were talking about the wage bill, the cost of living, high expenditure na mambo kama hayo. Now what we now have experienced in the last couple of months is increased wage bill, high, very, very high expenditure, new positions, everything that does not help a normal Kenya. Haya ni mambo lazima tuyaseme, na kwa sababu sasa baba hako ndani, sasa sisi tutakuwa tukiwa nje tunatandika wholesale. Ile tulikuwa tunasema kuva dereva, kuva makanga. Sasa sijui ni gani yako position gani, sijui ni dereva ama ni makanga ama ni gani. Lakini yetu itakuwa hiyo, kwa sababu any government that does not accept to be told where it is going wrong, it is not worth being in power.
Tunatuma ujumbe kwa wale ambao wanataka kufanyia jamii ya Wamasai wenye wamefanyia huyu kwamba hiyo mchezo mnafanyanga hatutakubali tena. Mimi nimeenda mpaka Supreme Court kwa hii kiti, kuanzia Magistrate Court, tukaenda High Court, Court of Appeal, wakaenda Supreme, yote nikashinda. Ushindi ya huyu leo ni shindi kwa jamii ya Wamasai na hasa kwa wamama.
Wamama wenzangu, ninawahakikishia kwamba tukishikana tutafanya kazi. Nimewaonyesha ya kwamba tukinyang'anywa tunaweza. Usijiangalie uko kadogo, uko kafupi, uko kakonde. Kuna Mungu. Wewe tia bidii naye Mungu ataonekana. Usijione wewe ni mama. Saa hii tuko na gavana wangapi wa mama? Ingawaje walimwaga mmoja juzi, lakini ukifanya tabia mbaya utabwagwa.
Kwa sababu sisi kama viongozi wa kitaifa huwa tunaangalia mbele, tunataka 2027 tupate viti zaidi. Na ninataka kusema kitu ambaye ni controversial kidogo. Najua watu wengi hapa mmesema kama amefanya kazi mzuri, pia mmesifu Jubilee. Si Muigai Uhuru Kenyatta wakati alikuwa president alileta maendeleo mengi sana Narok. Pia tunataka maendeleo iendelee tukiwa na gavana wa Jubilee. Kwa hivyo Gavana Ntutu tutamvalisha kofia nyekundu 2027.
Senei akaweza kurudi mahakama, na wakati mahakama iliamuru yeye kuapishwa, nikapata simu ya mheshimiwa gavana akaniambia kesho kabla jioni nataka mheshimiwa Seneyo aapishwe kwa sababu kuna oda imetoka kotini. Hiyo amri mara moja tukaifuata.
Ni kuomba vyama vyetu vya siasa, hasa wakienda kufanya nomination, hatujali ni kabila gani unataka kupea nomination, bora tu huyo mtu ametoka Narok ama ametoka Nakuru ama ametoka Kisumu, mpee mtu ambaye ametoka katika kaunti hiyo. Na nafikiri tulikuwa tumeamua kama governors, ikiwa mtu amechaguliwa na amewekwa Kenya Gazette na atoki kaunti yako, hakuna kuapishwa. Tutaenda kotini immediately na tuambie speaker asihapishe mpaka hiyo chama iende ichague mtu ambaye anatoka hiyo kaunti. Tunatoa wito kwa wabunge waende wabadilishe hiyo sheria ya kwamba lazima kama nominated MCAs lazima wapewe hiyo kaunti ambayo imetoka.
Gavana wakuona Jeremiah Kioni, gavana, gavana, karibu sana hapa kijiji cha 20 acres, My Excellency, na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa.
Umekuja kubarikiwa kwa kiwanja ya baba ya babu yako, si uko na bahati?
Bwana asifiwe.
Hawa wachungaji wake mafuta ya mkono.
Eneo mbele zako.
Ndio holy ground ya Torome. Na hawa majengo bila yangu nimemaliza. Wapi kanisa kutii Torome tulivyo. Asante sana. Karibu.
Katika jina la Yesu tumefurahi sana.
Kwa maana ni watu wa Mungu, ni watu ambao pia hakuna bahari hajakanyanga. Anakanyaga, tunakanyaga hapa, tunasikia kwamba tuko katika hali nzuri.
Joy. Don't forget to put a banana smile on your
Wetu na waheshimiwa wote mliofika mahali hapa, familia yote, mimi naona damu ya Yesu
Kwa familia hii na hata wa viongozi.
Sifa. Ingawaje leo ni siku mnafaa
Si Bwana wabariki na watende mema.
Zia mizizi ya Torome vizuri sana. Tunaelewa
Leo tuna wachungaji na naomba tuweze kutambua viongozi.
Torome ambaye nafikiri ndiye chairman wa Jubilee.
Seneiyo, leo ni siku ya ceremony ya
Pamoja na Mheshimiwa Gavana, pamoja na wachungaji, mtokee kwa haraka, pamoja na Bishop.
Basi ili nimkaribishe, kija usikuja na haraka, kuja ulale. Leo pokea hiyo salamu. Basi nakaribisha kwa ni baraka. Karibu sana. Tumkaribishe.
Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru sana. Leo tuna
Hospitali mara moja kwa mwezi, akawekwa pamoja na baba zake.
Naeleana tu kiti ya gavana.
Mambo yatabadilika. Safari ya miaka ijayo hupangwa leo. Sasa mambo yatabadilika. Wachungaji, mnasemanga by fire by force. Kuna mambo lazima by fire by force yabadilike. Tukianza na hapa chini kwa ground, grassroots mpaka kule juu, mambo lazima yabadilike. Lakini zaidi ya hayo, mambo ya maisha yetu lazima pia yabadilike. Changamoto tunazozipitia kila siku lazima pia ibadilike. Sasa leo cha ukweli mambo yanaenda kubadilika. Tuko hapa na mgeni wangu ama mgeni wetu mkuu, rafiki yangu, mbunge wa Kiharu, the immediate former chairman of budget committee. Yani it pains me kumuita immediate former. Manake huyu bwana hakukosea mtu kutolewa mwenyekiti wa budget. Lakini kwa hekima ama kwa kukosa hekima ya watu fulani wakaamua kumtoa kuwa mwenyekiti. Na sababu moja ni rahisi tu, nyota yake inang'aa. Nyota yake inang'aa. Na ngapi wanakubaliana na mimi nyota ya Ndindi Nyoro inang'aa? Haya basi. Mambo haya nimesema tumeyafanyia research kwa undani sana. Haya mambo si mageni Kenya. Yanafanyika mahali. Yanafanyika wapi wenye wanajua? Kiharu constituency. Ndio maana huyu bingwa yuko hapa. Sasa kuna mtu amesema hapa, ukikaa na mwizi unarudi, ukikaa na mchawi unarudi, ukikaa na mwerevu unarudi. Leo Ndindi yuko hapa kushuhudia mambo haya kwamba kile kilichomea Kiharu hata hapa ndani kinaweza mea. Sasa itapunguza gharama ya maisha, haitapunguza? Itaboresha hali ya maisha ama haitaboresha? Manake kweli kama ulikuwa unatumia 80% kusomesha shule na sasa hii imetoka 15,000, 16,000, 17,000, unalipa 1,000. Maisha yamegeuka ama hayajageuka? Hiyo ndo habari njema leo nimeleta, na ndio kwa sababu wanafunzi wako hapa wa day school. Hawa wanafunzi wa day scholars wote kutoka tamu hii, na hatuanzi next time, tunaanza tamu hii.
Asante.